Yaani ukiyafanya haupati faida na ukiyaacha haupati hasara, lakini hayo ambayo unayafanya unaweza kupata hasara, hayo ndio unayoyafanya, hautaki kuyaacha, lakini kwa sababu unaona kwamba kuna faida ndani yake. Nataka nikwambie mambo ambayo hayana faida siku hizi ndio yanayokuwa dili kwa watu, lakini watu wanashindwa kuelewa ni mambo ambayo yanahatarisha maisha yao, ni mambo ambayo yanahatarisha nafsi zao, ni mambo ambayo kesho na kesho kutwa yanamweka mwanadamu huyo anayeyafanya kwenye tanzi. Sasa nataka nikwambie leo kwamba hivi unatakiwa kufahamu kwamba kama hauko tayari kujizuia katika mambo hayo ambayo kwako unayaona yana faida, nataka nikwambie mwisho wake ni mbaya. Tunasoma kama ilivyoandikwa sasa kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Maandiko imeandikwa hivi kwamba bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Ninarudia tena, bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Haya maandiko yananenwa na mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa anamwandikia mtumishi wa Mungu Timotheo. Huu ni waraka wake, nikimaanisha barua, na huu ni waraka ambao leo unasimama na sisi, kwa sababu Timotheo hayupo leo. Timotheo ni wewe na mimi ambao tuko hai. Kwa hiyo sasa nataka nikwambie maneno haya, mtume anasema ya kwamba bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Tuko hapa wanadamu, tunazungumza, tunaongea, tunafanya kazi, tunaonekana, tunatembea na mambo mbalimbali tunafanya, chakula tunakula na tunaonekana tuko sahihi kabisa, lakini katika ulimwengu wa roho nafsi yako ilishatangulia kifoni, imeshafungwa. Nafsi yako ilishatangulia kuzimu, nafsi yako ilishatangulia jehanamu, lakini wewe uko duniani hapa unaonekana uko hai, unatembea, lakini kumbe ulishafariki kitambo. Maana yake ni kwamba wewe hukumu yako ilishafanyika zamani kutokana na maisha yako ya dhambi unaoishi duniani. Lakini mwanadamu uliyoko hapa unaweza ukadhani uko sahihi tu, uko vizuri, kwa sababu hujajua kinachoendelea. Sasa kuto kujizuia katika mambo yako ya dhambi yanaweza kupelekea hatari ya kifo, na kifo hicho kinakuja bila kutarajia, na kifo hicho kinatokea kwa sababu shetani yupo kazini, naye anataka wewe usipate maarifa ya kubadilika, kwa sababu ukibadilika utapona, na kwa sababu ukibadilika utasalimika, na kwa sababu ukibadilika nafsi yako itaokolewa. Kwa hiyo shetani hawezi kukubali wewe ambaye uko kwenye nyavu zake leo ufike hatua ugeuke umwache. Anazidi kuongeza bidii na kusudi lake kubwa, hataki wewe upone wala usalimike. Na nataka nikwambie kitu kingine kwamba Mungu wa mbinguni anajua kabisa wewe ulishapotea, wewe ulishakufa, nafsi yako ilishatangulia kuzimu, ilishatangulia jehanamu. Maana yake wewe hukumu yako ilishafanyika. Hata leo ukipotea katika ulimwengu wa mwili, haina haja ya kuuliza kwamba huyo anaenda wapi, kwa sababu maisha yako ilishatangulia jehanamu kitambo, kutokana na maisha yako ya dhambi, na nafsi yako ilishahukumiwa kitambo kutokana na maisha yako ya dhambi, kwa sababu haukuwa na haukujizuia katika dunia hii. Mambo ya dunia hii ni mengi sana, mambo ya dunia hii ni mengi mno, yanatisha, yanaumiza. Tunawaambia ya kwamba jizuieni katika kutenda dhambi, ifike wakati muache kabisa. Unajua kujizuia ni kama mtu anasema leo sitakula, leo sitakula chochote, sitakula chochote, sitakunywa maji, sitakula ugali, leo sitaki kabisa. Yaani umejizuia, sitaki leo, ukafika siku ya leo sifanyi hivyo. Yaani hautafanya kweli, kwa sababu umejiwekea limit kwamba sitaki hapa leo, sifanyi hivyo, umejizuia. Sasa kuna wanadamu ambao hawajizuii mpaka leo tunavyozungumza, kuna wanadamu hawajizuii, wako hapa hawataki kujizuia kabisa katika masuala ya dhambi, wanaendelea kufanya na kwao wanaona ni mambo ya kawaida. Nataka nikwambie mwanadamu, hayo mambo yanaashiria kwamba wewe ulishakufa kitambo, maisha yako yalishahukumiwa zamani. Kwa hiyo kinachosubiri ni kwamba mwili wako urudi kwenye udongo, usahaulike. Basi wanadamu wakusahau. Na katika ulimwengu wa mwili nataka nikwambie, Wanadamu, haya mambo tunayoona kwamba ni mambo ya kawaida, nataka nikwambie yana athari kubwa. Chukua maamuzi na hatua ukiwa hai, uchukue hatua za kubadilika, uachane na mambo haya kwa sababu ni mabaya, yanahatarisha maisha. Ni kweli watu wanasema hata wenye dhambi wanakufa na wenye haki wanakufa. Sawa, maandiko yanasema kitabu cha Wafilipi kwamba hivi Mtume Paulo anasema kwamba kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Lakini mwenye dhambi je, anapoishi katika dhambi kifo chake kina nini? Kama mtu akiwa hai kuishi ndani ya Kristo kifo chake kina faida, lakini mwenye dhambi anaishi katika dhambi kifo chake kina nini ndani yake? Tafakari, kina faida au kina hasara? Kwa maana yake hata mwenye dhambi akifa, maana yake ni kwamba yeye anapata hasara, lakini mwenye haki akifa, maandiko yanasema andika, heri heri, heri wafafao katika Bwana tangu sasa, maana wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Sasa ninyi wenye dhambi, je, maisha yenu yanaelekeza wapi? Mtaenda wapi? Ndipo natafakari vizuri kwamba kumbe kuokoka kuna faida, kukubali kumpa Yesu maisha kuna faida, kukubali kuachana na dhambi kuna faida, kukubali kugeuka na kumpa Yesu Kristo maisha yako kuna faida. Lakini kama ukikataa, nataka nikwambie hayo ndio madhara utakayokutana nayo na ambayo ni faida yako, kwa sababu Injili ilihubiriwa, ulisikia, ukakataa kuiamini, ukakataa kuipokea. Sasa kifo kitakupeleka jehanamu. Mwenye haki akifa anaenda kwenye uzima, maandiko yanasema. Tena maandiko yanasema apate kupumzika baada ya taabu zake. Kwa hiyo maana yake mwenye dhambi akifa anaenda kwenye mateso mara mbili. Sasa kuna faida gani sasa? Kuna faida gani mwanadamu? Jizuie, achana nayo mambo, hayatakusaidia, yatakuharibia maisha yako, yatakutesa, yatakusumbua, utalia na kusaga meno, maandiko anasema hapa, lakini hautapata msaada, hakuna wa kukuhurumia. Kwa hiyo kama unataka kusalimika, chukua hatua leo ya kujizuia ukiwa hai. Chukua hatua na maamuzi ya kuacha mambo ya dhambi ukiwa hai. Usizani kwamba unasubiri siku ambayo ukifa wakuombee sala ukiwa marehemu kwenye jeneza, eti kwamba utasamehewa na Mungu. Uongo, ndio sahau. Maandiko yanasema kama mwanadamu huyo hakuchukua maamuzi akiwa hai, bado ana akili zake timamu, bado ana uwezo wa kukiri na kutubu dhambi zake. Leo amekufa, yuko kaburini, ati wamuombee sala za marehemu asalimike. Mpore, haitatokea na haitatokea kabisa. Ndio imeisha, maisha yako yamekomea hapo, kumbukumbu lako limefutika, kama maandiko yanavyosema kwamba hivi mwanadamu akisha kufa ametoweka duniani, kumbukumbu zake zimefutika. Na ndio maana na hata nikijaribu kujaribu kuwakumbusha hapo, kuna watu wengi tuko naye, jamaa moja alikuwa anaitwa nani, Mzimba hapo, kuna wengine alishamsahau kabisa. Kuna mtu alikuwa anamkumbuka, shasahau kwa sababu tayari kumbukumbu lake halifanyi, halipo, lishafutika. Dokumenti zake zote hakuna hata moja ambayo iliyopo, hakuna, hakuna. Kwa sababu gani? Hakuna kumbukumbu, yani alisha hayupo, ameisha huyu. Sasa na wewe kama hauko tayari kuchukua hatua za kubadilika, nataka nikwambie, hakika ujue faida ya hayo unayoyapanda ndio utakayoivuna. Hata siku moja hauwezi kuishi katika maisha mema alafu ukalipa mabaya na Mungu. Mungu sio mjinga hata siku moja, na hauwezi ukaishi maisha ya dhambi ukamkosea Mungu na kumtenda mambo mabaya ukazani siku ya mwisho Mungu atakuhurumia. Nataka nikupe pole. Kitabu cha Ezekieli kinasema Bwana anazungumza hivi kwamba nikasikia sauti ya Bwana ya malaika ikisema kwamba pita, malaika mwenye upanga, kwamba pita uangamize watu wote katika hizo nchi, kuanzia mtoto anayenyonya hata mzee, wote kabisa angamiza. Maandiko yanasema nikaona mizoga imetapakaa katika uso wa nchi kila mahali. Anasema siku hiyo jicho langu halitaona huruma, wala sitamwachilia mtu hata dakika moja, lazima niitimize hasira yangu. Sasa wewe unaishi maisha ya dhambi, utaponaje? Wewe ambaye hutaki kubadilika na kumwacha shetani huyu ambaye siku zote anakufunga kwenye mambo yako ambayo unayofanya siku zote bila kuyaacha, bila kuona kikomo, bila kuona kiasi, bila kufikiria kesho, bila kutafakari nyakati zijazo kwamba nini kitatoka kwenye maisha yako. Unadhani utakuwaje mwanadamu? Unadhani itakuwaje? Nakwambia leo Naelekea mwisho wa kipindi kwamba inatakiwa uchukue hatua ya mwisho kwamba sitaki sasa, nazuia mambo haya, nakataa mambo haya, niwe na kiasi, na hata sio kiasi tu, maana kuna wengine wanasema ukisha kuwa na kiasi manake uendelee kufanya, lakini sio zaidi. Mimi sisemi hivyo, mimi nasema unatakiwa uache kabisa, maana maandiko yanasema bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Kwa hiyo unatakiwa ujizuie nafsi ya kutamani, nafsi ya kufanya dhambi. Yaani unakuwa na tamaa ya dhambi, unakuwa unatamani kufanya dhambi siku zote, hauna ile namna ya kusema hapana, hapa leo sitaki, siwezi kufanya kitu kile. Na unatakiwa yachukia mabaya, na kitendo kimoja wapo kitakachokufanya ushinde maisha duniani ni kuyachukia mabaya. Lakini kama ukiyapenda mwanadamu, nataka nikwambie hata siku moja hautaweza kuambiwa jambo unalolifanya ni baya ukakubali. Lazima utalipigia kura siku zote kwamba liko sawa tu, inafaa tu, mbona wengine wanafanya, mbona wengine wanafanya, wana sababu zao, mbona wengine wanafanya, mbona wengine wanafanya, mbona fulani anafanya. Babu zetu tumezaliwa tukuta wanafanya, baba zetu wanafanya na watu wengine wanafanya. Kwa hiyo wewe unaona kufanya hivyo hivyo ni sawa kama wao, lakini kumbe tayari hukumu yako na ya kwao ni moja, tayari mmeshaandaliwa mahala penu. Kwa hiyo wewe unafuata mkumbo tu, na mwisho wa siku kumbe wewe ungekubali kugeuka, ungeweza kupata msamaha wa dhambi, ukabadilika kabisa. Mungu akakupa neema ya kuwa mzima, Mungu akakupa neema ya kuona uzima milele. Lakini sasa kwa sababu unaiga, unaiga, dhambi za kuiga ni mbaya na ni hatari, na ndizo vijana wanafanya na ndizo watu wanafanya. Siku moja nikajaribu kuuliza swali hapa, mpaka leo nauliza sijawahi kupata majibu, kwamba hivi na watu hawako hapa, kwamba hivi mtu anayevuta labda sigara, niulize swali, au bangi au nini, kuna sigara, kuna bangi, kuna vitu vingine na matumbaku yote na nini, wanaovuta hivi wanavuta kwa sababu ya afya au wanavuta kwa sababu ya utu uzima au wanavuta kwa sababu wanaiga? Nikajaribu kujiuliza haya maswali, lakini mpaka leo sijapata jibu. Mwingine anasema tunavuta tu, tunavuta tu basi, tunavuta tu. Sasa unavuta basi nini? Huyu aliona mwenzake anafanya, lakini hajawahi kujua ina faida gani kwenye maisha yake au ina hasara gani kwenye maisha yake. Sasa yeye anafanya kwa sababu ameona wenzake wanafanya. Sasa kumbe ina athari kwenye maisha yake. Tuna mifano mingi inayoonyesha wazi, lakini watu wanafanya. Ukimwambia anasema ni starehe tu. Starehe gani? Inakunyonga mwenyewe. Acha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naelekea mwisho sasa, nasema kwamba Mungu wa mbinguni aliye kwako, aliyeko na atakaye kuja Mwenyezi, mkae mkijua lazima mwisho wa dunia utafika, na lazima Mungu aje kuihukumu dunia, na lazima ashuke hapa kwenye hii dunia. Nataka nikwambie, kama atakukuta huko hai na haujafanya mabadiliko yoyote kwenye maisha yako na haujawa tayari kuzuia nafsi yako kwenye dhambi, umeendelea kunywa pombe kama kawaida, umeendelea kuzini na wanawake kama kawaida, wakati mwingine unagombania wanawake huko mtaani, umekuwa mrevi, umekuwa mtu wa namna yoyote ile ambayo sio mapenzi ya Mungu. Nataka nikwambie, iko hatari utakutana naye kwenye maisha yako. Utapata shida ambayo haina kikomo kwenye maisha yako. Utateseka, yani utateseka sana mwanadamu. Right, ungejua Mungu akufungulie macho uone jinsi ambavyo utapata mateso kwa sababu ya maisha yako ya dhambi, halafu uchukue hatua bado uko hai. Hiyo ndio neema ya Mungu inayoomba ishuke, iwasaidie hata angalau kila mtu ajue kwamba, hata aone kwamba hivi kesho ikitokea nimepotea, hata kwenye ndoto Mungu aufunulie tu ili watu waone. Halafu najua mkishaona, kuna watu wengine nasema oh, ni ndoto za uchovu tu, ni mambo ya kazini tu, nilikuwa nimechoka nikaota ni ndoto, yaani nanitisha tisha. Nataka nikwambie asili ya wengine, Mungu anakuonyesha kitakachokutokea kesho baada ya mauti yako, baada ya kutoka katika ulimwengu huu. Hayo mambo utakutana nayo. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nasema hivi, tuseme hivi, mnipatishe maneno kwa kuwa naelekea mwisho, kwa sababu ya dakika zetu zimekwisha, kwa sababu ni chache. Ila nachokuomba ni kwamba uchukue hatua ya kutubu, uchukue hatua ya kuacha, uchukue hatua ya kubadilika mwanadamu, uchukue maamuzi kabisa, usifanye utani. Na kama unataka kuteseka, endelea kuishi maisha yako ya dhambi, endelea, ndipo utakapokuja kujua haya tunayoyaongea hapa yalikuwa ya muhimu kwako na yalikuja kwa wakati sahihi kwa ajili yako, sio kwamba ni bure tu.
Nyinyi mnaona tunapiga story hapa, tunacheka, tunaimba, tukikutana pale kazini ni hivyo. Haya, lakini mimi ninachosema, ninasema kile kitu ambacho Mungu anataka wewe ukijue, na Mungu anataka wewe uende wapi. Hayo ndio nayozungumza. Lakini mambo ya story na zina mengine hayo na nini, hayo yawe ya mambo yengine tu ya kawaida. Lakini kwenye masuala ya Mungu chukua hatua. Kwenye masuala ya Mungu chukua maamuzi. Kwenye masuala ya Mungu usiingize utani. Kwenye masuala ya Mungu usifanye masiara. Kwenye mambo ya nafsi yako ni kitu cha muhimu sana na cha thamani. Nataka nikwambie kwamba hivi, kama huwezi kujua kwamba nafsi yako ni kitu cha thamani, angalia shetani anavyokutafuta. Kwa nini shetani anakutaka? Jiulize swali. Mungu anakutaka, shetani anakutaka. Una nini kwake huyo kwa shetani? Au nafsi yako ina faida gani kwao? Kwa Mungu au kwa shetani? Kwa nini? Manake wewe ni wa thamani sana. Hata leo shetani akifanikiwa kukupata, anashukuru, anasema safi, anachekelea sana, kwa sababu anajua hapa nimeshapata wa kunisaidia katika shughuli zangu, katika jehanamu ya moto wakati naungua, katika kule kuzimu wakati anateseka kule jehanamu. Nataka nikwambie, anafurahi kwa kuwa amepata wasaidizi watakaosaidiana naye kuungua. Mwanadamu ni wa thamani sana. Mungu anakupenda. Chukua maamuzi. Usione wewe ulivyo hivi ni wa kawaida sana. Mungu anakutaka kwa hali na mali. Ndio maana anatumia injili za namna mbalimbali za kila aina ili akuvute kwake, kwa sababu ana uchungu na wewe, ana wivu na wewe. Anapoona amekuumba wewe, alafu wewe unamtumikia mfalme mwingine, ana uchungu. Maandiko anasema mimi ndimi Bwana Mungu mwenye wivu, naye wapatiliza wana maovu za baba zao. Kwa Mungu ana wivu na yeye ana wivu kama vile wewe una wivu ambavyo ukifanyiwa tendo baya na mwenza wako, ndivyo hivyo hivyo na yeye ana wivu vile vile alivyokuumba, amekuhangaikia, amekugharamikia, amtoa Yesu msalabani ili wewe upone, ili wewe usalimike, alafu mwisho wa siku umepata neema ya kuwa hai, bado umemkataa. Kwa hiyo hata yeye ana uchungu, ana wivu, anaumia. Chukua hatua, ukae pamoja naye ili Mungu na yeye ashukuru, na yeye akubariki, na yeye akuinue, na yeye akutunze zaidi. Tuombe. Sema, ee Bwana Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii ambayo umenipa ya kusikiliza neno lako asubuhi ya leo. Ninaomba Mungu unisamehe dhambi zangu na makosa yangu na hatia zangu. E Bwana, nimekubali kugeuka, nisaidie Mungu neema yako ili niweze kugeuka zaidi na kusimama na wewe. Mungu wa mbinguni, ninahitaji msaada wako katika jina la Yesu. Nimekubali kukugeukia. Mungu mwenye neema, unipe neema na kunirehemu. Ni katika jina la Yesu Bwana wetu naomba na kushukuru, amen. Baba, katika jina la Yesu, tazama tumefika tamati ya kipindi hiki. Naomba Mungu uwatazame watu wako hao. Mungu, ninajua wewe ni mwema na mwaminifu. Wasaidie kuwa na uwezo wa kujizuia katika dhambi, wasaidie kuwa na uwezo wa kujizuia katika mabaya. Ninajua Mungu wako wanadamu wanafanya hizo dhambi bila kujizuia, yaani hawako tayari kuwa na kikomo juu ya madhambi hayo. Mungu, nakuomba wape neema sasa ya kuwa na kikomo na kujizuia juu ya maovu hayo, ili wapate neema kwako Mungu wa mbinguni ya kuishi na kudumu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Angalia Mungu wanapoingia kazini, naomba Mungu watangulie, wape neema yako Bwana, walinde na kuwatetea. Neema yako ifunike na wema wako watangulie, waepusha na hatari mbalimbali katika jina la Yesu Kristo, waepusha na uharibifu wa kila namna kwa jina lako takatifu. Naomba Mungu watangulie katika shughuli zao, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, naomba nikiamini Bwana. Wote tuseme amen. Amen. Mungu awape.